Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo siku ya Jumatano tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa leo tumekuandalia mengi utayasikia. Utasikia kwamba kule katika ICJ yakataa ombi la kuzuia Ujerumani kuipa silaha Israeli. Pia NATO wanasema kwamba wameshindwa kweli kutimiza ahadi kwa Ukraine. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Utasikia taarifa kule kutoka Togo, wanasema waangalizi wamesema uchaguzi ambao umefanyika kule ulikuwa ni wa huru na wa haki kabisa. Mpenzi mtazamaji, Netanyahu bado mbishi, amesema ameapa kuishambulia mji huo wa Rafah kule Gaza. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, fatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Na tuanzie pale pale nchini Israeli, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameapa siku ya jana kuwa jeshi lake litaanzisha operesheni ya ardhini katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza bila kujali iwapo kutafikiwa na makubaliano ya kusitishwa mapigano. Netanyahu ametoa kauli hiyo licha ya mshirika wake mkuu Marekani kuidhinisha wasiwasi mkubwa kuhusu uwezekano wa kutekelezwa hatua hiyo. Waziri huyo mkuu wa Israeli ambaye ameapa kulitokomeza kabisa kundi la Hamas baada ya shambulio lao la Oktoba 7 amewaambia familia za baadhi ya mateka ambao bado wanashikiliwa huko Gaza kwamba kamwe hawatasitisha vita kabla ya kufikia malengo yao yote ya kupata ushindi kamili dhidi ya kundi hilo. Onyo hilo limetokea saa chache tu kabla ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kuwasili Israeli katika ziara yake ya hivi punde ya kujaribu kutafutia suluhu mzozo huu wa Mashariki ya Kati. Akiwa nchini Jordan, Blinken ametoa wito wa kuongezwa maradufu kwa juhudi za kuwasilisha misaada huko nchini Gaza. Taarifa za uwezekano wa kushambuliwa mji wa Rafah ambao umewahifadhi watu zaidi ya milioni 1 waliokimbilia katika mapigano katika sehemu zingine za ukanda wa Gaza zimezusha hofu miongoni mwa raia, kama anavyoelezea kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwasaidia Wapalestina UNRWA Philippe Lazzarini. Kimsingi, wafanyakazi wetu wanatueleza kwamba kuna hali ya wasiwasi mkubwa iliyotanda huko Gaza, kwa sababu swali ambalo kila mtu anajiuliza ni ikiwa kwamba kutakuwa au kutakuwa na shambulio la kijeshi, na uwezekano wa mashambulizi hayo yatategemea ikiwa ni wiki hii kwamba tutafikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Watu bado hawajakataziwa kuondoka Rafah, lakini kuna hisia kwamba ikiwa hakuna mpango wa makubaliano wiki hii, basi operation hiyo inaweza kutokea wakati wowote. Kauli ya Benjamin Netanyahu imetokea wakati kundi la Hamas bado linatafakari na linasubiri kutoa jibu kuhusu mpango wa hivi punde zaidi ya makubaliano ya kusitishwa mapigano kwa siku 40 uliopendekezwa katika mazungumzo mjini Cairo na wapatanishi kutoka Marekani, Misri pamoja na Qatar. Mpango huo unahusisha pia kuachiliwa kwa mateka wa Israeli na wafungwa wa Kipalestina. Afisa wa Israeli amesema nchi hiyo itasubiri hadi siku ya Jumatano usiku jibu la Hamas kuhusu pendekezo hilo la usitishaji wa mapigano huko Gaza. Katika hatua nyingine, kumeshuhudiwa kwa muda wa wiki kadhaa sasa maandamano makubwa kuwaunga mkono wa Palestina katika vyuo vikuu kote nchini Marekani na kwingineko, ikiwa ni pamoja na nchini Ufaransa pamoja na Lebanon. Wakati wanaharakati za diplomasia zikiendelea, Israeli imefanya mashambulizi katika miji ya Khan Yunis pamoja na Rafah, huku jeshi la Israeli likithibitisha kuwa ndege zao za kivita zilishambulia ngome za magaidi katika ukanda huo wa Gaza. Twende tukaiangalie yanayoendelea kule nchini Ukraine, mpenzi mtazamaji. Tunaambiwa nchi hiyo imetangaza siku ya maombolezo kufuatia shambulizi la Russia. Gavana wa Oleksiy Kiper amesema shambulio hilo la Russia lilipiga moja ya maeneo maarufu mjini Odessa ambapo watalii huenda kutembelea. Gavana wa mkoa wa kusini mwa Ukraini wa Odessa ametangaza siku ya maombolezo ya jana kufuatia shambulizi la kombora la Russia lililosababisha vifo vya watu 4 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 20. Gavana huyo amesema shambulio hilo la Russia lilipiga moja ya maeneo maarufu mjini Odessa ambapo wenyeji pamoja na watalii huenda kutembelea kwa michezo. Kiper amesema mtu wa tano alifariki baada ya kupata kiharusi kinachohusishwa na shambulio hilo.
Katika hotuba yake kwa njia ya video siku ya Jumatatu, Rais wa Ukraine Zelensky alitoa rambirambi zake kwa familia za wale waliouawa na kusema majeruhi wanapatiwa huduma. Gavana wa mkoa huo amesema mashambulizi ya Russia katika mji mkuu wa mkoa huo liliua mtu mmoja na kujeruhi wengine kadhaa. Katika mji wa Dnipropetrovsk, gavana wa jimbo hilo amesema nyumba mbili ziliharibiwa na mashambulizi ya makombora ya Russia na ndege zisizo na rubani, lakini hakuna mtu aliyejeruhiwa. Zelensky amesisitiza katika hotuba yake ya siku ya jana akitoa wito wake wa kupelekwa haraka silaha kutoka katika washirika wake. Tukitoka huko nchini Ukraine, mpenzi mtazamaji, twende Ujerumani ambapo tunaambiwa ICJ imekataa ombi la kuzuiwa Ujerumani kuipa silaha Israel. Mahakama ya Haki ya Kimataifa ya ICJ imelikataa ombi la Nicaragua kuitaka Ujerumani kusitisha mauzo ya silaha kwa Israeli wakati huu kesi ya mauaji ya kimbari kwenye ukanda wa Gaza ukiendelea katika mahakama hiyo. Kwenye kesi ya msingi katika mahakama hiyo ya juu kabisa ya Umoja wa Mataifa, Nicaragua alikuwa anautuhumu Ujerumani kwa kuisaidia katika mauaji ya halaiki huko Gaza kwa kuipatia silaha Israel. Katika ombi lake lililowakilishwa tarehe mosi Machi, Nicaragua alihoji kwamba kwa kuipatia Israeli msaada wa kisiasa, kifedha na kijeshi na kuondosha ufadhili wake kwa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, Ujerumani inawezesha utendwaji wa mauaji ya kimbari na imeshindwa kutimiza wajibu wake wa kuyazuia. Hata hivyo, mkuu wa ujumbe wa Ujerumani kwenye mahakama hiyo Tanja Voi aliyaita madai hayo kuwa hayana msingi wowote wa kisheria. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa NATO imeshindwa kutimiza ahadi kwa Ukraine. Katibu mkuu wa jumuiya ya NATO amekiri kabisa kuwa mataifa wanachama wa jumuiya hiyo anakwambia hayatatimiza hadi sasa ahadi zao za msaada wa silaha kwa Ukraine ambayo imelemewa na mashambulizi ya Urusi. Alikuwa kwenye mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na Rais Zelensky wa Ukraine mjini Kiev siku ya jana. Alisema kucheleweshwa kwa misaada hiyo kunatoa fursa kwa Urusi kutumia uwezo wake dhidi ya Ukraine wakati vikosi vya nchi hivyo vikisubiri kuwasili kwa vifaa vya kijeshi kutoka nchini Marekani pamoja na Ulaya. Katibu mkuu huyo aliongeza kuwa ukosefu wa silaha kwa Ukraine imewezesha Urusi kusonga mbele katika uwanja wa kivita na kwamba ukosefu wa mifumo ya ulinzi wa anga umeyawezesha makombora ya Urusi kulenga shabaha zake kikamilifu ndani ya ardhi ya Ukraine. Kwa upande wake, Zelensky amesema kuwa vifaa vipya vya magharibi vimeanza kuwasili lakini kwa kasi ya chini, na akatoa wito wa kuharakishwa kwa mchakato huo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na matangazo haya hapo unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia yanayoendelea kule Togo, ambapo tunaambiwa waangalizi wamesema uchaguzi wa Togo ulikuwa ni wa huru. Waangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Kimataifa ya Sahel wamesema uchaguzi wa wabunge nchini Togo unapaswa kuchukuliwa kuwa huru na wa haki na wa wazi, siku moja tu baada ya taifa hilo la Afrika Magharibi kuchagua wabunge. Jumuiya hiyo ya CEN-SAD imesema kwenye taarifa yake kwamba uchaguzi huo ulifanyika katika mazingira mazuri na bila matukio yoyote makubwa. Hadi wakati jumuiya hiyo ilipokuwa inatoa kauli yake, tume ya uchaguzi ya Togo ilikuwa humo haijatoa hata matokeo ya awali kufuatia uchaguzi huo wa bunge uliofanyika baada ya wabunge kupitisha mageuzi ya katiba yanayopingwa na makundi ya upinzani yakisema yatamwongezea muda wa kukaa madarakani rais huyo. Chama kikuu cha upinzani cha Togo kimesema kwamba hakikuwa kimetoa tamko lolote kuhusu mwenendo wa uchaguzi huo, lakini muungano wa upinzani wa DMP ulisema uliona hitilafu katika vituo kadhaa, ikiwa ni pamoja na ucheleweshaji wa kwanza kwa kupiga kura. Rais Faure ameshinda uchaguzi 4 tangu 2005 na zote zikikosolewa na upinzani.
Tukamalize na taarifa hii kutoka kule nchini India ambapo tunaambiwa video za unyanyasaji wa kingono za mbunge wa India zimezua hasira. Maelfu ya video zinazodaiwa kumwonyesha mbunge wa India akiwanyanyasa kingono wanawake zimesambaa katika jimbo la kusini mwa Karnataka na kuzua hasira. Polisi wanachunguza madai dhidi ya mbunge huyo ambaye anatuhumiwa kuwanyanyasa wanawake kadhaa. Mbunge huyo Revanna hajazungumza lolote, lakini afisa kutoka katika ofisi yake amekanusha kusema video hizo ni za bandia zenye nia ya kumharibia sifa yake. Mbunge huyo ni wa chama cha Janata Dal, mshirika wa chama cha waziri mkuu Narendra Modi cha Bharatiya Janata Party. Babake HD Revanna ambaye ni mbunge katika bunge jimbo la Karnataka pia ni mshtakiwa katika malalamiko ya polisi yaliyowasilishwa na mfanyakazi wa zamani wa familia hiyo. Amekanusha madai hayo na kuyataka kuwa ni njama za kisiasa za kumharibia. Na hapo ndo tumefikia mwisho wa matangazo haya hapa moja kwa moja kutoka katika tovuti hii ya www.bbcswahili, na matangazo haya hapo ulikuwa unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.